Na wanachopata wao. Lile ni genge la corruption, ni kubwa sana, na genge kubwa sana la corruption na watu hawahusiani. Sasa majengo yote yaliyoko pale Kariakoo, majengo yetu sisi halmashauri tumewekeza maduka katika majengo yote, tumewekeza maduka. Sasa ukija kujiuliza, haya maduka yanayowekezwa hapa, watu wanaokuja na magari watapakiwa. Sasa tunakuwa na knowledge ambazo wakati fulani hatuangalii zile huduma zingine zitakazofuata baada ya hapo. Kwa hiyo kinachotakiwa saa hizi tuanze kuwekeza pia kwenye parking za kwenda juu, ambapo ukiwa na maparking ya kutosha ni rahisi kumwambia mtu hapa ume wrong park na unampiga fine. Ukienda kwenye nchi zingine nyingi sana, hata mapato wala wagombani, mapato ya nchi zao ni makosa mbalimbali ya watu. Nenda hata Finland, kila kitu kinachofanyika fine. Sasa hapo itakuwa ni jambo moja rahisi sana. Kwa leo ukiangalia ile Kariakoo yote ambapo nakwenda humo Posta humo, parking ni kama hakuna. Sasa mabasi magari yatakaa wapi? Hii Jangwani leo hii ambayo tunaizungumzia bonde la Msimbazi, ambayo tunataka kulifanyia kazi vizuri, sijui kama tunaweza tukawa tunawaza hata masuala ya parking. Leo parking ni mtaji. Unaweza ukatengeneza hata ukumbi wako vizuri, mzuri, ukumbi mzuri, lakini utasikia mtu vipi, parking zipo tayari umekwama. Kwa hiyo tuanze kuangalia mambo ya parking jinsi yanakavyokuwa, na tuone uwekezaji mkubwa unakuwa kweli kwenye hilo jambo ambalo litatusaidia sisi kwa sehemu kubwa sana. Lakini jambo jingine, maendeleo ya barabara zetu hizi tunapoziangalia, tuangalie mwaka huu tunasikitika foleni, lakini 2027 mnafahamu kuna nini? Kuna AFCON, na mnafahamu watu walivyo na ushabiki na mpira. Sasa tukimbizane hapa, ni jambo ambalo litaipa Tanzania taswira ya ziada, taswira mpya, watu watajaa hapa. Sasa amejaa hapa, anajikuta anasafiri kutoka pale mjini mpaka hapa kwa muda wa masaa mawili. Kwa mfano kama sasa hivi Kigamboni, kuna taarifa rasmi alishaniwasilishia, Kigamboni ni mji mzuri, lakini kufika kwake kutoka mjini pale ni kama mji umejifunga. Sasa ndio maana juzi tumesema ni kweli kwamba bandari sasa ina operate vizuri, inafanya kila kitu, lakini ni muhimu sisi kama wenzangu pia walivyozungumza, tukaendelea kuwaza kuhusu kuunlock hiyo changamoto. Ingawa changamoto nyingine ukweli kabisa ambayo pia na yenyewe hii imekuwa nayo changamoto nyingine ni kwamba tumezifukua barabara zote kwa pamoja, lakini kuna zingine ambazo wale wakandarasi kama wenzangu walivyozungumza wamesinzia. Wakandarasi wamelala kabisa, wanataka mpaka washtuliwe mpaka wafanye hivi. Nilikwenda siku moja kwa Wachina fulani huko, yaani ni tatizo kabisa. Sasa je, unajiuliza tatizo ni kujenga barabara kwa pamoja? Wala hiyo sio tatizo, ila tatizo ni namna kumpata mkandarasi ambaye atakuwa ni sahihi kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Sasa tukienda kwa namna hiyo itasaidia sana, na wastahiki mamea kutusaidia kupitisha yale mamikataba yenu mle ndani ambayo yanahusu maendeleo ya mle maeneo ya mle ya yale ndani ya halmashauri zetu. Naamini mstahiki meya wa Kinondoni ni Senator Sanisini. Nafikiri utakuwa unapeana training ndogo ndogo. Unaongea maana kuna sehemu zingine unaweza kukuta kuna mgogoro labda wa meya sio na mkurugenzi, ambao siku hizi kwa kweli jambo hilo hatulitarajii. Hatulitarajii. Unajua zamani wewe mstahiki meya Songoro umeshaingia kwenye hii kazi, angalau umekwishaona. Sasa sisi wengine wageni kuna makubwa mawili. Unaweza ukaingia ukasema kwa hiyo hamna hela zaidi ya hapa. Kuna mbunge mmoja nilimsikia baada anasema kwa hiyo ndio hivi vitu. Mbunge anasema kwa hiyo ndio hivi vitu. Nafikiri wabunge mnaweza kama mmeona ile kwamba hiyo moja ya kazi unayofanya ndio anarudia mara zaidi. Nadhani nyinyi wenzangu mnaweza kuwa mmeona moja ya kazi nzito kweli kweli inayohitaji moyo wa kujitolea tu hiyo kazi mnayoifanya. Lakini wananchi by perception huku wanajua nyinyi ni mamilionea, na kila jambo ambalo wakifanya wanasema mbunge atafanya. Sasa hicho kitu kinaweza kawepo kwenu nyinyi mamea. Kwa hiyo ukajikuta labda meya kila siku unagombana na mkurugenzi, kisa bwana nisaidie hela hii.
Bwana hapa hamna. Unarukia kwa mkuu wa idara. Kwa idara, hebu leta hela hii. Kwa idara sina. Tayari unakuta meya, mkurugenzi, kwa idara hamwendi pamoja. Kisa nini? Kwa hiyo mkielezana vizuri mnakuwa mnajua. Mnakuwa mnajua uzuri katika nyakati ambazo mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na wakurugenzi nzuri kabisa ambao wanatoa ushirikiano mzuri kabisa, ni nyakati kama za leo. Hao wote wala mimi wala siwasifu kwa sababu wako hapa. Hapana. Hakuna jambo ambalo kama mkuu wa mkoa tunaweza tukazungumza na lisifanyike. Lakini kuna wakati ilikuwa inafika hapa, mkurugenzi amevaa tai anasimama kama vile sijui ni mtu gani, halafu na mkuu wa wilaya naye anasimama kama sijui ni kitu gani, meya anasimama. Kwa ni mgogoro wa kwenda mbele. Meya anaongea hiki, mkuu wa wilaya kile, mkurugenzi hiki, RC akija naye anaongea kile. Sasa mwisho wa siku inakuwa sio nchi, bali inakuwa ni kama kituo kidogo cha kivita. Lakini kwa Dar es Salaam tukipata wasaidizi, mimi nimetaja wakurugenzi, nimeanzia mbali kule kwa kuwa ndio mnaofanya nao kazi karibu na mamea. Lakini mimi kwangu mpaka niende nikasigane na mkurugenzi nitachelewa sana, kwa sababu na mkono wangu wa kushoto huu hapa katibu tawala, yeye ndiye atakayesigana kule moja kwa moja, au mimi pia na mkono hawa wakuu wangu wa wilaya, wao ndio watasigana huko moja kwa moja. Lakini lazima tuishi kwa mashirikiano, kwa sababu vipande ambavyo tumepewa vya kuvitawala havihitaji kila mtu atawale peke yake peke yake, inahitaji tushikamane. Kuna wakati tulikuwa tunazuia nani wakina dada poa wale, nadhani tulikuwa tulifanya kazi moja nzuri sana. Sasa wale nao walikuwa wajanja sana, wanaondoka Kinondoni wanaenda kusimama kwenye mpaka wa Kinondoni na Ubungo. Sijui nani anawafundisha, lakini tukienda pale anasema kwani sisi tuko Kinondoni? Sisi tuko Ubungo hapa. Na yeye anajibalance Sinza pale somewhere hivi, Sinza pale. Huku ni Ubungo, ni Kinondoni, huku ni Sinza, huku ni Ubungo. Sasa anasema Ubungo hiyo kitu sio, hawajakataza. Kwa hiyo ukifanya kazi peke yako hapa utajikuta unachokifanya hakijulikani, hakina matokeo ya mpaka mwisho, kwa sababu kila mmoja anafanya kazi peke yake peke yake. Kwa hiyo Katwala, kwa yale yote ambayo wenzangu wameyashauri, nadhani muhimu sana tuyaandike, tupate ile karablasha, tuwatawanyishie, tuwape kwa kile ambacho tumekubaliana, alafu tuendelee. Chama cha Mapinduzi pia kupitia katibu wetu wa chama amezungumza kuhusiana na masuala ya chama pia kuendelea kupigwa mawe katika mambo hayo. Akipigwa mawe chama maana yake Mheshimiwa Rais. Na huku nje wao wanachokiona kwenye kila jambo sema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais. Kwa sisi watendaji tukiwa laissez faire kwa jambo lote lile, matusi na mawe yanakwenda kwa Mheshimiwa Rais. Sasa hili ni jambo moja la muhimu kwamba tunapotekeleza haya mipango yote ya maendeleo, ni muhimu sana pia kuangalia kwamba tuna wajibu mkubwa kuhakikisha tunafanya maendeleo ambayo yanawahusu watu. Kwa baada ya kusema haya, ndugu zangu, naomba nisiwacheleweshe, lakini nitoe tu tangazo pia kwamba tuna kilele cha siku ya wanawake, na sisi maadhimisho ya siku ya wanawake duniani katika mkoa wa Dar es Salaam itafanyika katika viwanja vya Barafu, halmashauri ya manispaa ya Ubungo tarehe 8 Machi 2026. Kwa hiyo tuwakaribishe wananchi wote tushirikiane, siku hii ni muhimu, tufike kuanzia asubuhi, na mwenyeji wetu ni mkuu wa wilaya ya Ubungo. Sasa sijui kwa nini wamepeleka sikukuu hii kwake, lakini nadhani itakuwa ni ufanisi wa namna ya kuongoza kundi hili. Ndio kwangu wilaya wana mambo ya ajabu sana. Sasa huyu jamaa amevaa barakoa hapa. Yeye ndio kwenye chakula pale anakuta mpaka pole. Sasa anamuuliza. Sawa, mavazi ndio basi. Na Mpogoro naye akaenda akavua kofia akaja akala kwanza ndo akapata. Kusema haya ndugu zangu, niwashukuru sana na niwatakieni kila la heri na asanteni sana kwa wiki tumekiahirisha mpaka hapo tutakapoitwa tena.
Asanteni sana.